Kwamba asitolewe mtu kafara kwenye kuwajibishana. Tuwajibishane, lakini asitolewe mtu kafara. Ushauri huo kutoka watu wasikie, sababu inabidi tuwaulize pia na watu, sio maoni yetu peke yetu, hapana. Tusikize maoni ya watu, ushahidi unasemaje na nini, na sisi pia baada ya hapo tuweze kubaini. Kwa hiyo sisi hatuamini kwenye uwajibikaji rejareja, kwa sababu matokeo ya uwajibikaji rejareja ni mtu kutokutiwa hatiani na kuachiwa mwisho wa siku. Kwa hiyo ushahidi wako lazima uwe mzito wa kutosha wa kuweza kuifanya mahakama ikaamua kwa ushahidi ambao unajitosheleza. Kwa hiyo sisi tumependekeza kwamba baada ya sisi ifuate tume maalum itakayochunguza. Kazi yake tayari tumeibaini, tumeipendekeza. Kuna vifo 21 vya watoto wawili chini ya miaka 4 vichunguzwe. Kuna watu 39 wanadai wamepigwa risasi nje ya maeneo ya ghasia, ichunguzwe na kadhalika. Na hilo mamlaka imepokea pendekezo hilo. Kwa hiyo sasa twende hiyo ya hatua sasa ya uchunguzi wa kina, lakini uchunguzi maalum ili uweze kuchunguza na kuwajibika.